Hujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu tena zaidi kwenye himizo letu hii leo, ikiwa tumshukuru Mungu maana amekuwa Mungu mwema, ametulinda, ametuhifadhi na amekuwa kimbilio letu. Wiki imesonga, tuko katika wiki kati na tumshukuru Bwana maana amekuwa mwema. Karibu kwenye himizo letu, na kwa wale ambao walikuwa pamoja nasi hapo jana, tulikuwa naangazia kuhusu jambo moja tukisemezana kwamba haijalishi, unajua wakati mwingine huenda labda umetupa mbao kwa mipango yako, kwa vitu, kwa maamuzi yako, kuna kitu ambacho umekifanya, na katika kule kufanya kile ambacho umefanya, umefika mahala ambapo umegundua kwamba umetupa mbao, yaani umeharibu, umechemsha, umefanya kitu ambacho hukutarajia. Na tukawa tunasemezana kwamba hata kama umechemsha, hata kama umefika mahali ambapo umefanya kitu ambacho hukutaka kufanya lakini umekifanya, tukagundua kwamba we have a God of another chance, we have a God of a second chance. Sijasema kwamba ufanye makosa kwa kujua ili uende mwendee Mungu, mwambie Mungu naomba nafasi nyingine. Hapana, lakini iwapo umejipata katikati yake, umejipata ishatendeka, kwa hivyo unashindwa, je, itakuwaje? Kwa hiyo basi nataka ukumbuke kwamba si mwisho wa maisha, si mwisho wa kila kitu, bali kumbuka kwamba kunaye Mungu wa nafasi nyingine, kunaye Mungu wa nafasi nyingine, na ana mpango mzuri nawe, anakuwazia mema. Hivyo basi mtazamie tu na atakutenda wema. Niruhusu tupate kuendelea zaidi. Kwa wale ambao hakuwepo hapo jana, niruhusu nikumbushe tu kwamba iwapo uko pamoja nasi jana, hakikisha kwamba umeenda kwenye mtandao wa YouTube, tafuta ujumbe wetu ambao tuliweka hapo jana, ambapo ukitafuta tu kwenye, ukienda kwenye YouTube tafuta Victor Mandala Himizo ama Himizo na Victor Mandala, alafu kisearch tu hivyo kwenye YouTube utapata pale moja kwa moja, na make sure umesubscribe pale, niweke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Kwa yule ambaye anatizama sasa hivi, maybe ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, ama umekuwepo na hujawahi subscribe, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click ya neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa, na Bwana akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale na Mungu akutende wema. Na kwa yeyote yule ambao unahitaji la maombi, una swali, una maoni, una comment yoyote, ungependa kusemezana nami tu, unaweza nipata moja kwa moja kwa nambari ya simu ama ukipenda SMS. Unaweza tuma SMS kama una pia prayer request, una hitaji la maombi ambalo ungependa tuombe kwa pamoja. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Hiyo ndio nambari unaweza nipata nayo, hitaji la maombi au maoni au swali, semezana nami pale. Na vile vile pia kwa yule ambaye angesema kwamba angependa kusupport huduma hii, nambari ndio hiyo hiyo tu unaweza tumia pale kwa kutuma sadaka zako kwa 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Niruhusu tupate kuendelea pale ambapo tuliachia tu hapo jana. Nilikuwa nafikiria jana tutafika mwisho, lakini kuna jambo nahisi kwamba Bwana angependa tulipokee hii leo. Naam, fungua pamoja nami katika kitabu cha Waamuzi pale ambapo tulisoma tu hapo jana, kitabu cha Waamuzi, yani Judges kwa wale ambao ni wazungu. Aya, kitabu cha Waamuzi ukipenda Judges sura yake ya 16. Ningependa leo tusome mstari wake wa 4, 5 na 6. Judges chapter 16 verses 4, 5 and 6. Maandiko yanasemaje? Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Naam, Delaila ama ukipenda Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Baba Mungu, tunasema asante kwa neno lako, tunakuhimidi, twakutukuza, tunakuenzi. Naomba kwamba Bwana ukapate kunena pamoja nasi na punguzi ili kuongezeka. Roho Mtakatifu, shika usukani, nena nasi kwa kuwa wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Naam, pahala ambapo tumeangalia pale ni kwamba ilifika wakati baada ya Samsoni kufika mahala ambapo amehusika kwa dhambi, ameona bado Mungu yu pamoja naye, na kuna kipindi kimoja kilifika akampenda mwanadada mmoja ambaye ni wa kutoka kule alikokuwa amekatazwa huko, ambaye alikuwa anasema wasitangamane. Ukisoma Biblia inasema kwamba msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Kwa hiyo basi Samsoni naye alikuwa roho juu, akasema kwani iko nini?
Na alipoenda akapenda yule mwanadada, na akaona huyu mwanadada amempenda, akajua kwa akili yake, akajua amepata mke. Hata kama watu waseme nini, waseme kile watasema, mimi nimepata mke. Kwa hivyo in short, maana alimpenda na akajua kwamba ashapata, ashafika. Na nikawa nahisi asubuhi ya leo kuzungumza na mtu ambaye unahisi kama Samsoni, unaona ushapata, umefika, unaona nishafika, nimepata mke nilihitaji, nimepata mfanyikazi nilihitaji, nimepata kazi nilihitaji, nimepata kile ambacho nilihitaji, yani nishafika, nimefungua biashara niliyohitaji, nimenunua gari niliyohitaji, nimefanya. Kwa hivyo nimepata, nimefika. Samsoni alijua amefika. Kwa hivyo basi, na kumbe kuna mtu mmoja nilikuwa namsikiza akisema kwamba unadhani kwamba umepata, kumbe umepatikana. Yani wafikiria kwamba wewe ndio umepata, kumbe wewe ndio umepatwa. Naam, nataka nipate kunielewa. Umepatwa kwa nini? Kwa sababu ulifikiria kwamba umeangukia kile ambacho umeangukia, kumbe ni wewe umeangukiwa. Ulifikiria kwamba eti umefaulu kwa kupata kile ambacho umepata, kumbe kile ambacho umepata kilikuwa ni mishoni ya shetani kukufikia wewe, na hujui. Ukafika mahali umepata pesa, umepata loan mahali, unasema unajua biashara yangu karibu ianguke, lakini finally nimepata ka loan mahali. Kumbe hiyo loan ni mtego wa shetani. Mwenye amekukopesha ni mtu ambaye anaabudu mazingaumbwe zingine. Kwa hivyo ni pesa ambazo zimefanyiwa mazingaumbwe, zitakapokuja kwako zinakuja hazitatumika kwa njia nzuri. Naam, nilisikia kisa kimoja cha binti mmoja ambaye alifika mahali akaolewa na ndugu fulani, wakawa wanaishi vizuri. Na nakumbuka pasta akitoa ushuhuda, pasta fulani tu, si Mkenya, akitoa ushuhuda kuhusiana na kisa hiki kwamba akafika mahali huyu ndugu akawa ako na issues kidogo, na akakuja akaanza kumwombea. Na alipokuwa akimwombea akamwambia, mkeo yu wapi? Yeye alikuwa anaona tu ako na issues, biashara imefika mahali mambo hayaendi vizuri, kazi haiendi vizuri na kadhalika. Kwa hivyo anamuuliza mkeo yu wapi? Akamwambia yuko nyumbani. Akamwambia hapo ndio kuna shida. Namuuliza shida gani? Kumbe akamwambia, na of course wakiongea, akamwambia hapana, wewe unafikiri umepata mke, kumbe umepata mtu ambaye ako katika assignment. Huyo ndugu alishtuka kwanza kabisa, akamuuliza mbona umeshtuka? Akamwambia, of course alishtuka, akaanguka chini, akamuuliza mtumishi wa Mungu, kwani mbona umesema hivyo? Of course anamuuliza mbona umeanguka chini kwanza? Akamwambia you know, hata mimi kwa simu yangu yake mke wangu ameniandika kwa simu yake my assignment. Yaani amemwandika pale kumaanisha kwamba yeye alikuja, ako katika jukumu, ako katika kazi yake. Maana huyo alikuwa assignment yake. Hajui malipo yake yangekuwa nini, lakini hajui kwamba alipo akidhani kwamba amepata mke, kumbe yeye ndiye alikuwa amepatikana. He was the assignment. Why? Mbona anasema hivyo? Mwangalie Samsoni. Samsoni alifikiria kwamba maybe amepata mke, maybe ameangukia mke mrembo, lakini kwa kuchunguza vizuri, huyo mke mpaka alikuwa ametolewa ahadi, ameambiwa wewe enda hakikisha kwamba umemuuliza maswali, ukishapata kwamba nguvu zake zatoka wapi, tunataka tumfunge, tunataka tumtese. Yani si kwamba walimdanganya kwamba tuambie tu nguvu zake alafu wewe usijali. Unajua kuna mtu atasema ah, mi sikujua watamtesa hivyo. Ah, ah. Aliambiwa. Kwa hivyo alikuwa kwa assignment na akaambiwa kwamba ukishatekeleza majukumu yako, hiki ndicho nitafanya. Na naamini kwamba Delila hata alipokuwa anauliza Samsoni, Samsoni anamwambia uongo. I think kile kilikuwa kinamuuma zaidi ni zile pesa alikuwa ameahidiwa. Naam, kidogo labda nirejelee pale upate kuangalia katika andiko hili tunapoelekea kumalizia, ni kwamba Biblia inasema vipi? Nao wakuu wa Wafilisti, mstari wa 5 kitabu cha Waamuzi sura 16. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea nani? Wakamwendea Delila, wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 100,000. Yaani hao wote, hata sijui ni wangapi, lakini hao wote ambao walikuja kwa huyu mwanamke ambaye Delila, wakamwambia tutakupatia fedha 100. Unajua amekuwa tajiri, wote akimpatia hivyo life imechange. So alijua life itachange. Na hivyo basi kuna watu ambao unafika mahali ambapo unaona ushafika, kumbe eti nimeshapata, kumbe wewe ndio umepatwa. Ole wako, Mungu akusaidie kama vile tu alivyomsaidia. Of course huyo mtumishi ambaye tulikuwa tunaongea kuhusu ushuhuda wake, akafika mahali akagundua kwamba yeye amepata mke anampenda mzuri na kadhalika, kumbe hakujua kwamba ni yeye amepatikana. Huyu mwanamke alikuwa kwa assignment, alikuwa ni wa kingdom ile nyingine.
Wanaabudu shetani, na amekuja hapa amejifanya kwa huyu ndugu ambaye anaenda kanisani, hata commitment yake ikarudi chini na kadhalika. Kwa hiyo basi ukiangalia vizuri, alidhani ameshapata. Ni kama mtu ambaye uko pale unasema kwamba mimi nishapata mfanyikazi mzuri, analinda watoto wangu vizuri na kadhalika. Kumbe hujui umepata kimtu ama mtu kutoka hiyo kingdom nyingine, hujui. So unakaa tu pale uko at peace, kumbe vitu ambavyo nalishwa, vitu ambavyo vinafanyika kwako hujui. Unafika pale unasema nimepata mfanyikazi mzuri, unaona duka langu niko nalo, nimepata mtu ambaye anafanya kazi vizuri, anajitolea, anaweza kuja hata siku 7 kwa wiki. Siku 7 kwa wiki. Kumbe hujui ni pesa zako tu unadhani umepata, kumbe naye amepata mahali ambapo anaiba pesa afungue biashara yake. So ukiendelea tu hivyo unashindwa, hii faida ina pesa zinatosha tu biashara kuendelea. Angalau unasema hata kama sipati faida siku hizi, lakini angalau sipati hasara. So wewe unafurahia kwamba upati hasara, kumbe kuna mtu anajitajirisha na biashara yako. Wewe hujui, unadhani umepata, kumbe umepatwa. Mungu atusaidie, atuepushe na hii mitego yote ya shetani. Wakati unapofika mahali unapata ndugu fulani, dada umepata ndugu mzuri tu, kumbe huyo ndugu hujui utalea watu ambao si wako, amejaza watu kote kokote, yeye si mfaithful at all at all. Kwa hivyo kile ambacho nahisi kuambia ni kwamba wadhani kwamba umepata, kumbe umepatikana. Mungu akapate kusaidia, neema ikapate kuwa ya kutosha kwako, na zaidi Mungu atuhekimishe wala ambao hatujaingia katika mitego hii, kwamba Bwana atusaidie, atuepushe na mapema, atupiganie vita vyetu vyote, maana amesema katika maandiko kwamba vita si vyetu bali ni vyake. Wacha akapate kupigania popote pale ulipo, akakupe ushindi kwa jina la Yesu Kristo katika hali zote, kabla uingie motoni. Huyu Mungu akuokoe tu, maana ni Mungu mwingi wa rehema na upendo, akapata kupigania kwa hali zote kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo unadhani umepata, kumbe ni wewe umepatikana. Mungu akusaidie, akukomboe, akuwezeshe kwa hali zote kwa jina la Yesu Kristo. Be it in your marriage, be it at your place of work, be it katika mambo ya huduma na ministry, Mungu akuokoe tu. Mungu akuonekane. Nilisikia ushuhuda mmoja ambaye alikuwa anasema kwamba alipata mjakazi, hakujua, alifikiria kwamba ni mtu tu wa nyumbani apata mzuri. Kwanza kazi alikuwa anachapa kazi wewe, lakini siku moja akashtuka, akajipata anampata anakula liver mbichi. Akamuuliza nini, na anachekacheka tu. Ndipo sasa akagundua, alidhani alipata msichana mzuri tu afanye kazi, kumbe ametoka katika hiyo kingdom nyingine, kumbe ana assignment amekuja kufanya. Unadhani mtu mzuri tu, kumbe is a man on a mission. Mungu atuepushe na watu wa aina hii, atuhekimishe mapema na atupiganie vita vyetu vyote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tupate kuendeleza zaidi hapo kesho. Of course, ulimwengu huu una mambo, lakini ombi langu ni kwamba Mungu akuhekimishe kwa hali zote, akupiganie kwa mambo yote na akupe ushindi. Asikufanye mshindi tu, bali akufanye zaidi ya mshindi katika Kristo Yesu. Amen. Amen. Usiondoke hapa tu mbio mbio, mpendwa msikilizaji, maana tutapata kuendelea zaidi kesho au tuingie katika mada nyingine hapo kesho. Lakini kando na hayo, ni vema tuweze kutoa sadaka zetu. Uko pale, umekuwa ukitegea pale, ni vizuri tutoe sadaka zetu, maana ni maandiko ambayo yanasema kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Tupate kujua kwamba si kwa kulazimishwa, si kwa kushurutishwa, toa kwa hiari, maana Mungu anapenda those he calls cheerful givers. Kwa hivyo toa pale kwa hiari na Mungu akutende wema. Kwa hivyo nambari ambayo unaweza tumia kutuma hela zako, iwe ni support yako unatuma, sadaka yako tu kwa ujumla, nambari ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. God bless you. Na vile vile pia kama unahitaji la maombi, una swali, una maoni, ungependa tusemezane tu, waweza nipigie simu au WhatsApp ama SMS, piga pale, tuma ujumbe wako na semezana nami pale kwa 0722 24 39 49. Nambari ni 0722 24 39 49. VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane kesho tukienda na mafunzo mengine zaidi. Shalom, God bless you, subscribe and bye bye.